Na hakuna la muhimu, lakini labda niseme kitu kimoja kwa sisi wanawake. Unajua sisi ni wapambanaji.
Ndio.
Sijui naweza kusema ni wapambanaji ni wote au ni mimi labda nipo hivyo. Kwa hiyo huwa sitaki kukata tamaa na maisha yangu na vitu vyangu nafanya. Na huwa napenda nifanye kile kitu napenda kufanya. Kiende sawa, halal, si ndio eh? Lakini sitaki kukaa nikasubiri kuletewa. Yaani sipo hivyo toka zamani sana. Kwa hiyo nawashauri pia hata wanawake wengine tujaribu, tujitume.
Hai. Ndio.
Kuna vitu vingi sana vya kufanya, vitu vingi sana. Sio lazima tu kushona we basi unamwona mwenzio ana cherehani unasema ah, na mimi nataka zile cherehani, wakati uwezo wa kununua cherehani huna. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta umeenda kufanya kitu tofauti ili upate zile cherehani. Na utaingia kwenye cherehani wakati wewe ile idea huna wala ule moyo wa kufanya kile kitu huna. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho wewe unaona unaweza kufanya na unapenda kukifanya. Kama unapenda wewe kupika maandazi, yani wewe unapenda kupika, basi pika maandazi yako, zunguka, tafuta soko, utauza, maisha yataenda.
Okay.
Sio lazima unyanyuke kwa ajili ya kitu fulani mwenzio anafanya. Hapana, ipo hivyo.
Shukrani sana.
Alafu pia Dazu, mimi unajua nimetokea mbali sana. Na kwa nini nilikwambia kwamba wakati nasoma nilikuwa naingia kwenye fashion shows na nini. Nikajikuta hata nimemaliza shule niliingia Miss Dar es Salaam, Miss Morogoro, Miss Tanzania. Kwa hiyo hiyo mambo ya fashion design iko ndani yangu.
Nafasi zako kwenye hizo zote?
Nilifika mbali kwenye
Kwa hiyo kumbe ulishakuwa Miss Morogoro?
Miss Morogoro ya, alafu nikaja kuingia kwenye Miss Dar es Salaam, nikafika kwenye top 5, Miss Tanzania.
Hizo ndo ambazo nilikuwa nataka.
Miss Tanzania top 5 niliingia mara mbili, 96 and 7, miaka ya zamani, sijui kama ulikuwa umezaliwa Dazu.
We acha bwana.
Huyu labda atakuwa hajazaliwa wewe. Hapa ndo atakuwa.
Hivyo, kwa hiyo nimetoka mbali. Kwa hiyo hii kitu ya fashion design kwa kweli ipo ndani ya moyo wangu.
Ipo ndani ya moyo.
Na Dar es Salaam nilishaingiaga sana kwenye wanaita alikuwa anaandaa, yuko designer mmoja alikuwa anaita harusi Trade Fair. Nilishafanya hizo. Kwa hiyo jina langu lilienda mbali sana.
Okay.
Kwa hiyo sema tu kuna kipindi nikawa nimepumzika, kwa hiyo sasa hivi nimeanza upya.
Umeanza tena.
Kwenye umisi sasa hivi vipi?
Age yangu hairuhusu.
Hawezi.
Hamna, mnaweza mnabuni tu misi ya kizee ipo, mnaweza mkana ni wazee yetu na misi yetu. Mnakaa pale vikongwe kidogo na nyinyi mna
Masara.
Age yangu sasa hivi hairuhusu. Kwa hiyo lakini nawasaidia ambao wanaingia kwenye hizo beauty contest.
Sasa hivi Wanaingia kwenye
kusmile, catwalk na nini.
Yeah, kwa sababu hata kwenye Miss Dodoma niliwasaidia. Na kwanza nilikuwa judge kwenye Miss Dodoma mwaka huu, tukachagua pale washindi.
Okay.
Kuna msichana ambaye alishinda Miss Dodoma, nilimdesignia nguo na alipendeza sana, na juzi hapa akaja kaingia kwenye Miss Central Zone, nilimdesignia nguo zangu. Namshukuru Mungu ameingia kwenye top 5. Lakini yote hiyo ni kazi yangu kwa sababu ni mpaka catwalk nilikuwa namfundisha.
Okay.
Na hujampendelea.
Sasa kwenye hii, kwenye Miss Central Zone bahati mbaya sikuwa judge.
No, okay.
Kuna changamoto kidogo zilitokea. Kwa hiyo hapana, unajua ndio maana nimerudi huko, nilikuwa nataka kumwambia kwamba ameshinda pasipo mimi kuwepo.
Kwa hiyo ungekuwa jaji ungependelea. Wewe umemsikia mama alichokisema?
No, okay.
Kwa maana hiyo kama wewe umesema kwamba hujampendelea, ina maana kwamba ningekuwepo inawezekana labda watu wangesema kwamba kwa sababu kamdesignia ndio maana amemshindisha. Hapana.
Kule alikuwa yeye, huku yeye.
Lakini ameshinda yeye kama yeye.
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 Lakini amepitia kwenye mkono wangu kwamba fanya hivi hivi hivyo.
Sawa.